Wanasema amekuwa kwa time kiwa sambamba na JEBBY DJ, jamaa lenye voko zake, tuko na The Champion featuring Charles Chaplin. Yes, katika wakati mwingine tena baada ya kukaa muda mrefu na tukaa kama tumesahau, hatimaye tunarudi. Unanipata hewani katika namba zangu za 0673159897. Wanasema completely broke meditating on the integrititude of humanity. Jamaa amekaa maskini, maisha magumu kwelikweli, yuko broke. Yaani amechanganyikiwa, mambo ni mengi na mchanganya, njaa kali. Sasa yuko na sausage moja, akiangalia pia katika akiba yake ana kamkate kaboflo kamoja kamebakia, na hapa atakiwa ale saizi asubuhi, ale mchana na ale usiku. Maisha ni magumu kweli kweli. Dah. Akaona basi anyway, wacha ni mange mange. Wakati akiangalia mbwa wake naye anamwangalia tu. Anasema Mungu wangu, hiki kiumbe cha Mungu pia sitaki kukitesa na kifuga hapa. Sasa nafanya kitu gani? Basi wewe kula sausage, mimi leo mkate peke yake. Mbona nusa nusa sausage yenyewe naona mbona kama haijakamilika hii. Haijakamilika. Basi acha nikutilie na chumvi kidogo. Haya mwanangu, manga manga hapa baba. Oh, unaonaje baba? Hapo je? Kula basi hata na hivi na chumvi. Mbwa bado ananusa nusa tu, anaona kama elewelewi hivi. Jamaa akaona basi sawa, ina tabu. Hebu kwanza labda nikuchanganyie na maji kidogo. Anaangalia angalia katika manani huko anakuta hamna maji, maskoroko chokocho. Anakuta hamna maji. Ah, hasa katika first za skin haya anajiuliza nafanya kitu gani? Mama shakuwa mengi katika masuala yake na huyu mbwa aliyokuwa naye. Akaona basi sawa, nikuongezee tena chumvi au nile mwenyewe. Akaona ale mwenyewe labda mbwa inawezekana na wasiwasi anaweza akapewa sumu. Maana anaona imechanganywa changanywa na chumvi. Sasa baada ya kumwekea akaona mbwa amekubali. Haya, kampatia kipande, kipande kabaki nao mwenyewe. Taratibu ana manga manga. Wanasema kuna Spike Dungeon. Hapa ni sehemu ambapo inatakiwa apatikane mtu ambaye anaweza kushindana na mpambanaji mmoja ambaye inasemekana ni mwenye nguvu kweli kweli. Yaani ana nguvu zaidi ya Mandonga mtu kazi. Sasa atakiwa apatikane mtu ambaye atakubali kupigika ili apate pesa. Na baada hapo unapelekwa katika ulingo sasa. Wanasema ulingo. Wanakupeleka katika ulingo ili sasa ukatetee nafasi. Sasa Charles baada ya kuona mambo yashakuwa magumu na amekaa siku nzima hajapata chochote, akaona tembe tembea. Wanasema siku zote mtembea bure si sawa na mkaa bure. Sasa katika tembea zake akafika katika hizi sehemu. Wanasema sparring partners wanted who can take a punch. Nani ambaye atakubali kupigika ili sasa ipatikane pesa hapa, apatiwe pesa, maisha yamepesa. Asema mimi naweza nikaingia lakini mimi sio boya wewe. Sasa wacha niende kwanza nikaone inakuwaje. Haya, safari ni kuingia ndani sasa. Sasa kwenye kuingia ameingia kichwa kichwa. Watu waliokuwa huko wanasubiria zamu yao. Washangaa kuna mtu kavamia hapa. Hawamuelewelewi jamaa katoka mbona mzembe mzembe. Oya mwanangu, huyu jamaa vipi? Mbona kama 50 rasa 50 majununi. Oya dogo. Dogo. Dogo nitakuzingua. Unanifaa mimi wananitaga Mandonga mtu kazi nikikupiga ngumi yangu ya, yani unasema SGR hiyo inakuja haraka haraka kama hivi. Oya unaiona? Sina za kukanga mimi. Sina za kukanga bwana mdogo, nilimpasua mtu mmoja nikakata nikafunua. Basi baba wewe balaa. Kwa hapo inamaanisha 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ah, una balaa, unampiga mtu knockout. Wewe unaonekana unaona balaa. Akamtuliza, tulia dogo, hizi issue za watu wazima. Sasa kocha anataka mtu mmoja. Wakaona Chale yuko mbele. Basi unafaa kuwa wa kwanza. Unakubali kupigika? Si kama hivi tu baba, haina tabu. So kama hivyo, hebu kwanza mjaribu huyu, mjaribu. Sisi tukakungoa meno huko ukatupatia kesi hapo. Wakamkunguta kwanza moja kumtoa wenge. Anaona mambo yashakuwa magumu, lakini anyway kwa sababu anataka pesa akaamua aingie kwenye mchezo. Haya, huyu jamaa sasa ndio huyo hapo anataka akupige. Mambo sio mengi. Huyu hapa jamaa sasa anataka umpige katika sura yake. Ah, nimpige katika sura yake. Kwanza tuone kwanza. Akamkunguta. Haya, kakae kule kushoto. Unaonaje sasa umemkunguta kidogo bwana, mkungute sana. Ah, nimkungute sana, sio kama hivi kidogo kidogo, nimkungute akushiba au sio? Akampa kushiba. Sasa mbona mpiga kidogo kidogo, tunamlipa huyu bwana wewe. Mkungute hapa adonoke hata kimara kwa kutoka Manzese. Kupiga kaikataa jamaa, ameelewa. Zile ngumi mbili ameelewa. Jamaa sasa vipi sasa bwana mdogo? Ah, huyu bwana ni fai mimi. Haya, sasa tukiwa ingia mwingine tena kwa sababu jamaa ameshashindwa, anakuja na kalia watu. Wadogo vipi wewe? Unaleta habari gani mdogo wangu? Unaleta habari za kishenzo, nitakuzingua. Haya. Sasa zamu yako bwana mdogo itafika uende kule naye ukatembeze bakola. Maana umepigika. Sasa akapatiwa gloves, anaambiwa Ajiandae. Sasa kwa bahati mbaya bwana, huyu jamaa akaja kukaa tena katika nafasi ile ile ya kwanza. Ehe. Yaani ujamaa alikuwa kundani atakiwa ukija wewe unakaa na kupiga afu unalipwa pesa. Sasa jamaa alenga mara pili kapigika ngumi nzito. Haya, akatulizwa hapo. Zama bwana mkubwa anajitamba kwamba ni Mandonga mtu kazi, ngumi ya SGR, ngumi upepo kama zote. Jamaa anajikubali. Oya, 1 2 1 2. Ambakati. Ambakati. Chapa kidevu. Haya, basi Mandonga akaingia na zamu yake kwenda kuhakikisha anatoka salama huko ndani. Mandonga baba, Mandonga, oya, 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 oya. Oya, vipi mwanangu, usalimia hata kidogo. Usalimia ndio nini katuka katika vita baba, vita ni vita mura, vita ni vita mura, vita ni vita mura. Ah, moja tu chini. Amekuja na mbwembwe, vita ni vita mura, afa ameshindwa kudarigiza akamleta nje tulio. Sasa Chale anavuta tu nze na wapanga hapo. Jamaa alikuwa anatamba anajua kupigana nini. Oya, mimi nikiingia usiweze kutoka kama utaona. Mimi nina balaa. Oh, mwingine next. Ah, mimi hapa nakuja babu. Oya, nikija kuna oya, andaeni kabisa jeneza. Anasema waneje. Haya. Ah, oya mwanangu huyu hapa sasa. Oya mwanangu unaonaje? Uko tayari? Uko tayari? Ah, sikiliza sasa. Wewe andaeni machela kabisa kwa sababu tunaona hapa kuna mtu anakufa so muda. Haya, endeleeni. Wanasema mawazo mengine ya pili. Jamaa akafikiria wenzake wote wameingia huko ndani amepigika. Yeye kakumbuka alikuwa na kiatu farasi amekiokota kule nje. Akatafakari. Maana semekana ukimpiga yule jamaa knockout unapata pesa, lakini kwanza akukungute yeye. Umeona eh? Basi jamaa akajiongeza. Unajua siku zote wanasema mjini kujiongeza. Yeye akatia kile kiatu farasi katika hii nani hapa graph. Ehe. Jamaa alikuwa anatamba naye waandae jeneza, jeneza wamemwandalia yeye sasa. Wakabeba wanatoa na machela huyo. Ah! Hatari. Chale anaangalia tu anakuta wenzake wanarudi huku nje wamechoka. Hebu mleteni mwingine, mleteni mwingine. Haya, zamu ya Chale sasa. Asema hebu leteni huyo machela huku. Wakasema basi sawa kwa sababu huyu mtu mwenyewe anaonekana ana nafasi ndogo. Yaani ana kamwili kadogo. Basi sawa, haina tabu, ndio atakuwa yaani ndio atatolewa na machela hapa. Ehe. Ana set mkono vizuri. Wanamuuliza una uhakika bwana mkubwa, hebu lete kofia, lete na hiyo fimbo yako. Sawa, nakutakia bahati njema bwana. Lakini sidhani kama unatoboa. Anasema anatoboa, subiri. Haya. Jamaa kwanza akaanza kucheza kama pamoja tu. Jamaa akaona hata nimeanguka na nondo ama nimepigwa na nani kichwa cha treni. Nimegongwa na kichwa cha treni. Akampa nyingine. Ah ah. Anasema amepigwa na kijiko cha nani? Cha ile katapila. Sasa huyu jamaa alikuwa ajifanyaga mbabe mbabe, kamzingua kamkunguta na huyu. Jamaa hatuwezi kuamini. Yule mshindani alomshinda huyu jamaa nani? Mshindi alomshinda huyu jamaa nani? Ameenda wapi huyu jamaa? Aje kuchukua pesa yake. We Chale. Jamaa amepigika akaanza kuwapiga na watu ambao wanamsaidia hapo. Ah, sikubali. Sikubali kuna haiwezekani. Haiwezekani nipigike mimi. Napigikaje sasa? Napigikaje hapa? Boss vipi umeamka? Ah ah. Wewe uko unasemaje nimepigika mimi eh? Unasema nimepigika. Nani kapigwa hapa? Anauliza nani kanipiga? Sakarudisha bwana. Jamaa akamrudishia naye. Anapeleka kaikataa. Anapeleka kaikataa. Akampa nyingine tena nzito nzito. Akajikuta kushoto huko. Sasa vita kali hapa kwa hapa. Akipeleka na kataa. Teke. Ah ah. Haiwezekani. Haiwezekani nakwambia. Mimi napigika. Jamaa akaona akimbie sasa mambo kwa mengi. Anataka kumtaki kiseleza. Asakani hapa kwa hapa kukimbizana kimbizana kufukuzana fukuzana. Jamaa yuko nyuma anazidi kumkimbizia. Bwana. Haya. Chale sasa unajuaga ni most wanted huyo. Kwa bahati mbaya akampiga polisi. Wewe aro unapiga serikali aro, unataka nikupeleke chooni? Nikupeleke, unataka nikupeleke chooni hapo hapo na nyumbani hapo hapo? Yaani nikupeleke jela? Chale akakimbia sababu kuna mambo shakuwa mengi. Yule bondia ambaye anasemekana alikuwa anaongoza pale katika ile sehemu kama amekimbia. Anarudi huko na kukutana na askari mwingine. We vipi babu, mbona unaletea na shobo? Askari anataka kuingia ndani yeye kumkamata bwana mkubwa, amechezea vya kuchezea. Sasa mwamba ndo amekuwa mbabe kwenye hizi sehemu. Oya, tumepata shujaa mpya, tumepata mshindi mpya.
Anasema safi tu, maisha safi, maisha yangu yashabadilika hapa, mnipatie pesa sasa. So mnasema tu shujaa mpya mpya kudadiki zenu, alafu mnipatie pesa. Kwanza kamkunguta mtu ambaye anamdaigidaigi siku zote, anamzinguaga zinguaga. Huyu bondi hapa dakona ashashindikana anaondoka. Jamani, nisamehe sirudi tena huko. Sasa mwamba ameshinda, yeye ndo amekuwa shujaa wa hizi sehemu. Kufikia hapa niseme sina la ziada. Mikwekwe time katika dakika 10 za mwanzo tumemalizia hapa. Tukutane katika nafasi nyingine tena ya Mikwekwe Time. Na mimi hapa wananiita The Champion Jebi DJ, jamaa lenye vuku zake, usio.